Wakala wa Majengo Tanzania TBA imesema kuwa zoezi la kubomoa jengo la shirika la umeme Tanzania TANESCO haliwezi kukamilika kwa wakati huu. Badala yake wanatarajia kumaliza katika tarehe za awali za mwezi Januari, tofauti na walivyokubaliana kulimaliza Januari 20 ya mwaka 2018. Kaimu mtendaji mkuu wa TBA amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na Azam TV, ambaye amesema nguvu zaidi inahitajika katika kumaliza kazi hiyo kwa wakati mwafaka. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Ni takribani wiki moja sasa tangu Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani kufika hapa katika jengo la shirika la umeme Tanzania TANESCO lililopo hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo alifika kuangalia shughuli ya zoezi la ubomoaji inavyoendelea, huku akisema kwamba hakuridhishwa na kasi ya ubomoaji ambao ulikuwa unaendelea hapa, huku akitoa siku 10 pekee kuhakikisha jengo hili linamalizika. Ikumbukwe kwamba imebaki siku 2 pekee ili ahadi ya Dr. Medard Kalemani iweze kutimizwa. Nimezungumza na kaimu mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, amefafanua hilo kama wataweza kutimiza ahadi hii au la.
Kwa ratiba ambayo tulikuwa tumeipeleka wakati ule, kwa gharama tulizokuwa tumepeleka, matarajio ilikuwa ni kwamba tarehe 20 mwezi wa kwanza ingekuwa ndio tunakamilisha shughuli ya kuvunja pale, na utaona kwamba inatofautiana na kauli na maelekezo ya waziri kwa kama siku 20. Kitu ambacho tunafanya ni kuongeza mitambo, lakini kuzingatia usalama kama nilivyosema, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya kwa muda mfupi zaidi tofauti na ile ya tarehe 20.
Katika hatua nyingine, TBA imesema kuwa kazi ya ubomoaji ilianza kabla ya kusaini makubaliano baina yao na TANESCO, ambayo ndiyo yamebeba gharama pamoja na muda wa kumalizika kwa jengo hilo.
Leo tulikuwa katika kikao cha negotiation ya kazi yenyewe husika, kwamba makubaliano na hatua ambayo tumefikia mpaka sasa ni kwamba taratibu za kusaini mkataba zinafuata kwa sababu tayari tumesha negotiate price kwa maana gharama ya kazi, na wiki ijayo tunatazamia kusaini mkataba. Lakini wakati taratibu zote hizo zinaendelea, tayari sisi tuko site na kazi inaendelea kwa kasi.
Shughuli za